Bwana asifiwe. Wakristo wasalimu katika jina la Bwana. Nimeokoka na mpenda Kristo. Neno la leo linatoka katika kitabu cha Isaya mlango ule wa 35. Na tuombe. Baba mtakatifu watakatifu, napenda kukushukuru kwa ajili ya nafasi hii. Asante Baba yangu kwa sababu uko hapa na nahitaji ukanivuvie na Roho Mtakatifu ili nikaze semezana na watoto wako. Tazama Mungu wangu, kaze kuniongoza jinsi upendavyo, na zaidi ya hivyo Baba yangu, yoyote anayesikia injili yako Jehova akaze kupokea kutoka kwako, e Mungu wa Israeli. Asante Baba yangu, maana wewe ni Mungu, unaenda kuniwezesha, unaenda kunisaidia, unaenda kunishika mkono katika kila sehemu, ili watoto wako Baba yangu napoongea nao wakaweza kubarikiwa na kuinuliwa. Naamini utafanya hivyo, nikupitia kwa jina kuu la Yesu Kristo Mwokozi wangu, naomba hata nakushukuru. Amen. Bwana asifiwe. Basi jinsi nimesema, neno la Bwana linatoka katika kitabu cha Isaya mlango ni ule wa 35. Linasema hivi: nyika na mahali palipo ukiwa patakatifu jangwani litashangilia na kuchanua maua kama waridi. Litachanua maua mengi na kufurahi, naam, kwa shangwe na kuimba. Litapewa uzuri wa Lebanon, utukufu wa Karmel na Sharon. Watauona utukufu wa Bwana, ukuu wa Mungu wetu. Itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, ifanyeni imara magoti yaliyolegea. Waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope. Tazama, Mungu wenu atakuja na kisasi, na malipo ya Mungu yatakuja na kuwaokoa nyinyi. Ndipo macho ya vipofu itazubuliwa na masikio ya viziwi yatazibuliwa. Ndipo mtu aliye kilema ataruka kama kulungu, na ulimi wake aliye bubu utaimba. Maana katika nyika maji yatabubujika na vijito jangwani, na mchanga ung'aao mfano wa maji utakuwa ziwa la maji, na nchi yenye kiu itakuwa chemichemi na maji za maji. Katika makao ya mbweha walipokuwa wamelala patakuwa majani na pamoja na miazi na manyasi. Na hapo patakuwa njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio. Wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Hapo hapatakuwa na simba wala mnyama mkali hatapanda juu yake. Hawataonekana hapo, bali waliokombolewa watakwenda katika njia hiyo. Nao waliokombolewa na Bwana watarudi, watafika Sayuni wakiimba kwa furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao, nao watapata kicheko na furaha, huzuni na kuugua zitawakimbia. Bwana asifiwe sana. Napenda kushukuru neno hili, maana neno hili ni kwa ajili ya watu ambao waliotakaswa ama waliokombolewa na Bwana. Watu waliokombolewa na Bwana wako na urithi wao katika kifungu hiki. Tunaambia kwamba watu nyikani, mahali pakavu, mahali palipo ukiwa, mahali palipokauka, hapo patatoa chemchemi za maji. Na tunaambia kwamba watu ambao walikuwa viziwi wataimba, na watu ambao walikuwa kilema watarukaruka. Kuonyesha wakati huo kutakuwa na furaha. Watu waliotatizika kimaisha watapata furaha, na furaha hii ni kwa walio safi, walio wasafi mbele ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Ukiwa msafi mbele ya Mungu, basi Mungu anaenda kufanya jambo, Mungu anaenda kukubariki, Mungu anaenda kukupatia urithi wako. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo katika kukombolewa na Bwana, tunajua kwamba watu waliokombolewa wako na urithi ambao Mungu amewawekea. Usione kwamba katika ulimwengu huu unafanya kazi ya bure. La hasha. Mungu ako na sababu ya maisha yetu, ndiposa tunaambia kwamba tuko na urithi mkubwa katika kuendelea kumtegemea huyu Mungu. Tunaambia kwamba ijapokuwa sisi tunaonekana kwamba watu wasio na chochote, lakini tunaambiwa katika hayo yote tunayojuta wakati huu, tunaambia kwamba hapo hapo palipo pakavu, panaambia kwamba kutaenda kuonekana chemchemi za maji. Bwana asifiwe sana. Jangwani, mahali pakavu, mahali uone kwamba hapa nimeishiwa, siwezi chochote, hapo Mungu anaenda kujidhihirisha na utaona kwamba kutakuwa na chemchemi za maji na maji yatabubujika na watu watakunywa maji hayo. Bwana asifiwe sana. Na haya yote ni kwa ajili ya watu ambao waliokombolewa na Bwana. Na tunaambiwa kwamba katika hali hiyo, katika ulimwengu huu, watu hutuona sisi ni watu wajinga wajinga, watu ambao hatuna maana, watu ambao kila wakati tunamlilia huyu Mungu, lakini tunaonekana sisi ni werevu mbele ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Maana tunaambiwa kwamba ijapo tunaonekana wajinga, lakini siku hiyo kwetu kutakuwa ni furaha. Katika hali hiyo watu wanakuona wewe ni mtu ambao umezibaa, lakini tu siku hiyo watu wataona kwamba Mungu anaenda kukuinua mbele yao. Bwana asifiwe sana. Na anasema kwamba katika hali hiyo tunaambia kwamba ijapokuwa tunababaika katika ulimwengu huu, ijapokuwa tunaugua katika ulimwengu huu, lakini tunao urithi Mungu ametuwekea. Anasema kwamba sisi ambao tuliokombolewa na Bwana hatutapotewa na njia. Ijapokuwa tuko na hardship katika maisha yetu, ijapokuwa tuko na challenges za kimaisha, lakini Mungu anatuambia kwamba sisi hatutapotea njia. Na njia hiyo tumeambiwa ni njia ya watakatifu peke yake. Bwana asifiwe sana. Na njia hiyo tunaambiwa kwamba hakutakuwa na simba mkali, hatakutakuwa na mnyama yote mkali, bali walio safi ndio watakaopita katika njia hiyo. Na hiyo njia pia ni njia ya watakatifu. Na tunaambiwa kwamba tutakuwa na furaha, tutarudi Yerusalemu, tutarudi tukiimba, tutarudi sasa tukiimba, na tunaambiwa kwamba furaha itakuwa juu ya vichwa vyetu milele. Na tunaambiwa kwamba kicheko na furaha itakuwa juu yetu ya vichwa vyetu, huzuni na kuugua zitatukimbia. Bwana asifiwe sana. Wakati huo sisi tujue kwamba tutavishwa, tutawekwa katika hali nzuri, hali ambayo ya furaha. Huku kuuguaugua, watu wanasumbuka katika ulimwengu huu, watu wanatatizika katika ulimwengu huu, sisi haitatupata. Wewe mlilie Mungu wako kwa roho na kweli. Unao urithi Mungu amekuwekea, urithi wa amani, urithi wa kuwa milele na milele, urithi wa baraka. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ijapokuwa katika ulimwengu huu tunaonekana watu duni, katika ulimwengu huu tunaonekana watu wa vyovyo, watu wanakuangalia na kuona wewe huwezi, watu wanakuangalia wanakuona wewe huna, lakini ujue zawabu yako iko, Mungu amekuwekea. Amesema yeye atakuja na malipo, yeye atakuja na kulipa kisasi, kwa sababu tunamtegemea huyu Mungu aliye juu mbinguni. Kwa hivyo dada yangu, ndugu yangu, uko kila maeneo, ujue kwamba haina haja utatizike, haina haja upigane vita, haina haja utatizike uone kwamba mwenzangu amenifanya nini. Jua kwamba wewe unapoishi katika njia ya haki unao urithi Mungu amekuwekea. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo usitatizike, kwa hivyo usijali, kwa sababu unaye Mungu aliye juu mbinguni, unaye Mungu ambaye anayekujali, unaye Mungu ambaye anakuangalia na mkono na macho ya kipekee. Bwana asifiwe sana. Na tunaambia kwamba imagine kuwa na furaha ya milele, kuwa na furaha, yani magonjwa haya tunayosumbuka yataondoka, kuugua huku tunapougua kutaondoka, bali furaha itakuwa juu ya vichwa vyetu na itakuwa ni ya milele. Remember, kitu umeambiwa milele, that means haitafanya nini? Haitaisha, itaendelea kuwa milele na milele na milele. Kwa hivyo ndugu yangu, jipe moyo ukijua kwamba kunaye Mungu ambaye anayekujali, kunaye Mungu atalipa kila mtu kulingana na kazi yake anayofanya katika ulimwengu huu. Kwa hivyo usikate tamaa, usiogope. Unapomfanyia Mungu kazi, mfanyie Mungu kwa roho na kweli. Usijali binadamu atasema nini, usijali dunia itasema nini, bali mtegemee Mungu aliye juu mbinguni, naye atakuwezesha kupita katika kila mapito. Tuamini na tuombe. Baba mtakatifu watakatifu, napenda kukushukuru, napenda kukuinua kwa sababu ya neno lako la ajabu ambalo umeendelea kunena nasi kwa njia ya kipekee. Mungu wa Israeli, tazama kuna wale wamekufa moyo, Kuna wale wametatizika, lakini Mungu wa Israeli, wewe umenena mambo ya ajabu katika kitabu chako. Umeendelea kusema wewe ndio utakuja na malipo yetu, wewe ndio utakuja, utaenda kutuunisha, wewe ndio utaenda kutuponya, wewe ndio utaenda kutulinda, na umesema mwenyewe wewe ndio unaweza kutuletea hata furaha yetu. Baba, fanya hivyo. Waumini wako wametatizika, mwana wa Mungu endelee kushika mkono. Tazama wengi wametatizika kwa ajili ya janga hili, lakini Mungu wa Israeli endelea kuwashika mkono na kuwasaidia, endelea kuwapitisha katika hali hiyo ngumu. Na unapofanya hivyo, Baba yangu, sifa na utukufu ni zako. Ninaamini Yesu Kristo utaenda kutenda, nikipitia kwa jina kuu la Yesu Kristo Mwokozi wangu, naomba hata nakushukuru. Amen. Bwana awabariki sana.